السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu Waislamu, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, wasia ambao nilitakiwa na mimi kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Walastu ara saadata jam'a malin, na baadhi wataalamu wanasema mimi sioni maendeleo na kuwa mtu na maisha bora, mtu na magari mengi, majumba mengi, ndiyo kafanikiwa kwamba huyo mtu bora sana. Hapana, mtaalamu anasema hivyo, lastu ara saadata jam'a malin, mimi sioni kukusanya mali ndo maendeleo mazuri zaidi. Walakinna taqiya huwa saidu, lakini mtu ambaye anajisogeza kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, huyo ndiye mtu ambaye ana maendeleo yaliyo mazuri. Katika sura At-Talaq ambayo tuliishi katika aya nambari 1, na kwa mujibu wa taarifa kwamba aya hii haikumalizika, na leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutajaribu kuikamilisha aya hiyo, halafu tutaendelea pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atatuwafikisha katika darsa ya leo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Hadhihi sura hii ambayo tunaisoma, kwanza kabisa kabla kuianza, khutiba nabiyu, sura hii alipewa khutba na mazungumzo mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwanza ameanza yeye kwa sababu ndiye kiongozi wa umma huu, anatakiwa awe kigezo katika mambo yote, ili wale ambao anawaongoza wapate mwigo kumwiga yeye. Basi sura hii alianza yeye Nabii Muhammad kupewa agizo la kuishi na ahali zake nyumbani, kupewa agizo na wakati atakapoachana na ahali zake aachane kwa namna gani. Ameanza yeye. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nabiyu, ewe mtume usiojua kuandika wala usiojua kusoma pahala ambapo pameandikwa. Idha talaqtum nisaa, wakati mtakapoona tena basi kukaa na wanawake ambao mwanzo mliwapenda kwa mapenzi makubwa, lakini kutokana na hali na pengine kuwa tayari ashaanza kubatana, ashaanza kukonda katika baadhi ya sehemu, mkaona muache. Mtakaporuhusu, mtakapoona kuwaacha wanawake, fatalliquhunna, basi waruhusuni, waacheni wanawake hao, liiddatihinna, kwa muda wao, kwa tahara yao waliokuwa nayo, iwe iko safi kabisa, wasiguswe. Wa ahsul idda, na dhibitini katika hicho kipindi ambacho mwanamke atakuwa nyumbani katika ida yake, dhibitini sana. Wattaqullaha, na katika hilo la kuwaacha wanawake na kuangalia muda ida yao, tahara ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, akiwa na nafasi mtu kumuacha basi anaweza kumuacha katika jambo hilo. Wattaqullaha, muogopeni Allahu sana, rabbakum, ambaye huyu ndiye mlezi wenu, hakuna mwingine. La tukhrijuhunna, musiwatoe hao wanawake, min buyutihinna, katika majumba yao, hata kama hakujenga wao, lakini kwa kipindi ambacho amemchukua anazingatiwa kwamba ile nyumba ni ya kwake yeye. Kwa hivyo hakuna ruhusa baada ya mwanamke kumuacha siku ya pili ya tatu akatoka nyumbani. Jambo hili kwa hakika yatakiwa muogope Allahu subhanahu wa ta'ala, rabbakum, aliye mlezi wenu. La tukhrijuhunna, musiwatoe wanawake, min buyutihinna, katika majumba yao, wala yakhrujna, na wala wao hakuna nafasi ya kutoka katika majumba yao. Ugomvi wenu ubakie ugomvi wenu, lakini katika sheria Mwenyezi Mungu inahitajika kuchungwa, asitoke mwanamke nyumbani na wala wewe usimtoe, hata kama umekasirika kwa namna gani. Mwenyezi Mungu anakuambia muogope yeye sana. Wala yakhrujna, na wala wao wanawake wasitoke majumbani humo, isiwe tena siku ya pili mashangazi, kina mama, kina dada, mashemegi wakawatoa wanawake hao katika majumba. Hilo kwa hakika ni kosa. Hatimaye Waislamu wanaingia katika mkosaya. Mtu akishamwacha mwanamke anamtoa kabisa, hamshughulikii, na yeye anafanya kiburi, mwanamke anatoka kabisa kabisa, au mama mtu anachukua kiburi, anaenda kuchukua vyombo kabisa. Haya mambo kwa hakika, wattaqullaha rabbakum, kama nyinyi ni Waislamu muogopeni Mwenyezi Mungu Mola wenu. La tukhrijuhunna min buyutihinna, musiwatoe wanawake hao katika majumba yao. Wala yakhrujna, na wala wao hakuna ruhusa ya kutoka katika majumba, labda illa an yatina bifahishatin mubayinatin, labda atakapoleta kosa la wazi, anaingiza wanaume ndani, Hapo utakuwa na nafasi ya kuweza kumtoa kabisa, asije akaingiza ujauzito ambao sio kwako, mtoto akarithishwa vitu ambavyo hahusiki navyo. Wa tilka hududullahi, na hiyo ndiyo mipaka Mwenyezi Mungu aliyoiweka kwa mwanamume na mwanamke. Mwanamume hakuna ruhusa ya kumtoa mkewe nyumbani, na wala mwanamke na yeye hakuna ruhusa ya kumtoa ya kutoka katika nyumba, wala mama wala baba kumtoa mtoto wao kwa mume ambaye kamwacha, hakuna ruhusa mpaka muda utimie aliopanga Mwenyezi Mungu. Wa tilka hududullahi, na hiyo ndiyo mipaka Mwenyezi Mungu. Inna likulli malakin hima, na mjue kwamba kila mfalme anayo mipaka yake. Wa inna himallahi, na mipaka Mwenyezi Mungu, maharimuhu, ni yale makatazo yake aliyoyaweka kwa viumbe wake. Basi hii sheria Mwenyezi Mungu ameiweka kwa viumbe wake, na kuna jambo kubwa mno, kwa nini asitoke mwanamke nyumbani na wala asitolewe? Kuna hikma kubwa mno ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka mbele. Waman yataadda, wachilie mbali mengine, jambo hili tu. Waman yataadda hududallahi, na yoyote atakayevuka mipaka Mwenyezi Mungu alomwekea, akamtoa mwanamke ndani au mwanamke mwenyewe akatoka ndani, hakuchunga sheria Mwenyezi Mungu, mwanamume iwapo atamtoa kwa kiburi mkewe, wiki moja akenda akachukua mwingine, ajue kwamba faqad dhalama nafsahu, huyo mtu amekwisha kuidhulumu nafsi yake, na kwa kuwa amevuka sheria Mwenyezi Mungu, wallahi alazim, atakiona cha mtema kuni mbele. Mwenyezi Mungu atampa mwanamke ambaye alokuwa na shari kuliko alotoka. Sasa inafikia wakati mtu anajuta alomfukuza kwa shangwe na vigelegele. Sasa imekuwa message zinaingia, simu kila wakati, wajumbe kila wakati wanapelekwa kule, na hali ya kuwa amemfukuza kwa shangwe na vigelegele. Kwa nini Mwenyezi Mungu akamtia adabu? Kwa sababu taadda hududallahi, amechupa mipaka Mwenyezi Mungu alompangia. Lau angalisubiri, la tadri, hujui kabisa, laalla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Mwenyezi Mungu baada ya kipindi hicho kuto kumtoa mwanamke ndani, akalileta Mwenyezi Mungu jambo kubwa la kuweza kukubaliana wewe na ahali yako nyumbani, kwa sababu huruma za mke na mume huwezi kuzilinganisha katika maeneo yoyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu kashaandika hivyo na kashahukumu hivyo. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Mawadda na rahma, hata kama shetani ameingilia kati, lakini kwa hakika mafungamano yaliyopo pale ni makubwa mno kabisa. Ndio maana mtu anakuwa stamili, ashamwacha, lakini mara akajipitisha, mara akapeleka hichi. Basi kabla kuingia katika makosa, kabla kuingia katika mabalaa, kabla kuja kukamatwa na mtoto wa watu, kabla kwenda kujiua, kujitia kitanzi au kunywa sumu kwa kuwa hakutaki, anakukataa wewe. Sasa hakika mwanamke usiyokamtoa nyumbani wala yeye asiyekatoka, hiyo ndiyo sheria Mwenyezi Mungu aliyowekea viumbe wake. Wa tilka hududullahi, na hiyo ndiyo mipaka Mwenyezi Mungu. Waman yataadda hududallahi, na yoyote atakayejaribu kuvuka sheria hiyo, hakubali Mwenyezi Mungu, lazima amuonyeshe. Faqad dhalama nafsahu, anakuwa mwenyewe amejidhulumu nafsi yake, hakulazimishwa. Na wala asimache katika hedhi yake, hapana, amuache katika tahara kabisa, ili aonekanike kwamba yeye ni mume kweli kabisa. Na mwanamke kwa kipindi kile anatakiwa ajipambe vizuri mno, na pia walale chumba kimoja kabisa wote wawili, aonekanike kwamba huu ni jogoo, kama ni jogoo ni jogoo kweli, asimguse hapo. Naam. Basi sababu ya kutaka Mwenyezi Mungu kwamba wanawake wasitoke wenyewe nyumbani wala mume asimtoe mwanamke nyumbani, Liannahu la yadri, kwa sababu yeye hajui kile kipindi alichowekewa, pengine ni shetani tu ameingilia kati, siku mbili tatu, mwanamme anamwambia mkewe yaliyopita tayari yashapita. Hakadha la tadri laalla Allah, huwezi kujua Mwenyezi Mungu yuhdithu baada dhalika amra, huenda akalileta baada ya hapo, baada mzozano, basi akaleta jambo kubwa mno, makubaliano baina ya mke na mume, ndoa ikarejea pale pake. Hiyo ilikuwa ni marejeo katika darasa iliyopita, na tunaingia katika aya ya pili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha balaghna ajalahunna, wanawake hao wakifikia muda wao wa eda kumalizika, tara tatu au haidhi tatu kumalizika, faamsikuhunna, ishini nao, kaini nao. Ikiwa hadatha Allahu ba'da al-khusumati amra, Mwenyezi Mungu ameleta baada ugomvi mkubwa kati ya mume na mke, ameleta kurejeana, ameleta kati yenu mapenzi makubwa, basi kuna sheria nyingine vile vile, kabla kumalizika muda ukaja ukamrejea ahali yako, faamsikuhunna. Tena Mwenyezi Mungu anawaambia kaini nao wanawake hao bimarufin, kwa wema, sio kwa masimbulizi. Wanawake mfano wako wewe kuna chungu nzima, wewe ni nani kwani? Ingelikuwa si fulani mimi nisingeli kurejea. Hapana, maneno hayo machafu yasiwemo. Bimarufin, kwa wema kabisa, ahali yangu, mke wangu, mambo haya kwa hakika yasije katokezea tena. Yani anakuwa ahali yako kama ndo kwanza unamoa mpya. Bimarufin, kwa wema kabisa kabisa. Na kama limetokea jambo hilo la kuachana mkarejeana, basi ile hali ya mwanzo iwe ni dhaifu kuliko hali ambayo itakayokuja mbele, iwe ni nzuri zaidi. Bila binafsi yake mwanamke aone kwamba hakuna mume mwingine zaidi ya huyu, wala hakubali kabisa kabisa kumwacha mke mumewe. Basi bimarufin au fariquhunna, au kama mtaona muda tayari ushamalizika na mimi huwa shanichoka, fariquhunna bimarufin, waacheni wanawake hao mlowachukua kwenye manyumba yao, hawajui kabisa kabisa tandiko. Binafsi yake mtu alikuwa hakijui kabisa kitanda kinalala namna gani. Mwenyezi Mungu amempa rafiki ambayo lam ta'lifihi, hakumzoea, hakumjua, lakini Mwenyezi Mungu ndo ashaunganisha hivyo. Basi utakapomwacha isiwe tena ni adhabu kwake yeye mwanamke, akaona ndoa ni balaa gani, hataki tena kuolewa na mume mwingine, hataki tena kabisa kabisa ndoa kutokana na mateso aliyopata kwako wewe. Na wako wanawake wanasema hivyo, mimi kabisa sitaki tena kabisa kabisa kuolewa kwa sababu ya sayyul khuluqi lizawj, tabia mbaya alizokuwa nazo mwanamme. Hakubali tena kabisa mwanamke kuolewa na mume mwingine. Haya, Mwenyezi Mungu anazungumza hivi, waqala tilka hududuhu, na akasema kwamba hiyo ni mipaka yake. Waman yataaddaha, na yoyote atakayechupa mipaka yake, faqad awqa'a nafsahu fi dhulmi, ameitumbukiza nafsi yake katika makosa, katika dhulma. Na kama ni dhulma, Mwenyezi Mungu hakubali kabisa, lazima na yeye amuonyeshe. Akichukua mke mwingine, Mwenyezi Mungu anamtia adabu. Nimepata habari kuna mmoja katika watu ambao wana fedha zao Amechukua mke mmoja, mke wa pili, mke wa tatu, basi kote kabisa, ile nafasi ya kula nyumbani kwake binafsi hanayo, hali kabisa nyumbani kwake, na ana wake watatu. Kachukua kwanza kamtupilia mbali, kachukua mwingine kamwacha, akawa na watu, hakuna hata nyumba moja kwa hakika anaokula chakula chake ambacho kimepikwa na hali yake. Inni haramtu dhulma ala nafsi, Mwenyezi Mungu anasema mimi nimeharamisha nafsi yangu dhulma kwenye nafsi yangu mwenyewe kujidhulumu. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nimeifanya dhulma kati yenu wanadamu ni jambo ambalo ni kosa kubwa mno. Fala tadhalamu, hakuna kabisa kabisa kudhulumiana. Ukimbughudhi mwanamke, ukimpa makombara machafu, maneno machafu na kumtafutia watu kwa kuwa umemuacha, nataka leo lisitue jua, ila kila kitu chako nataka utoe nyumbani. Ama hapo kwa hakika umemfukuza na umeingiza nafsi yako katika makosa, na hakuachii Mwenyezi Mungu kabisa kabisa. Analakuagiza faamsikuhunna bima'rufin, kama mtakaa nao isiwe tena siku mbili tatu yanarejea yale yale, kaeni nao kwa wema, au fariquhunna, au kama mtawacha wanawake hao bima'rufin, kwa wema, kwa maneno ya upole kabisa, binafsi yake mwenyewe ahisi huko ninakokwenda huko sijui kama nitapata mume kama huyu. Tayib, waashidu dhawi adli minkum, na wakati mnarejea wekeni mashahidi wenye kuthibitisha hilo, iwapo mtakuja kuulizwa. Minkum, katika nyinyi Waislamu. Wa aqimu shahadata, na wekeni kabisa kabisa ushahidi. Wa aqimu shahadata lillahi, na wekeni ushahidi kwa ajili ya Allah subhanahu. Dhalikum yu'adhu bihi, maneno hayo, sheria hiyo anapewa na anawaidhiwa, ananasihiwa. Man kana yu'minu billahi, yule tu mwenye kumuamini Mwenyezi Mungu ndo atakuwa na uwezo wa kutekeleza haya. Mwingine yoyote wachilie mbali kumuacha, anamuua kabisa mkewe, au kama hakumuua anamkata sikio la kulia mke wake huyo, kisa wametatizana, amemuacha na anamnyang'anya kila alichompa yeye.